Nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kutuongoza kwenye zoezi hili muhimu la kupitia na kukagua miradi yetu. Mradi wa kwanza ambao uko mbele yetu wa bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum, lakini pia mradi wa madarasa matano pamoja na vyoo, lakini programu ya lishe pamoja na programu ya kupambana na ugonjwa hatari wa malaria. Naomba sasa nitumie nafasi hii kukukaribisha ili uweze kuzungumza na Wanakanga, Wanasongwe, lakini pia kiongozi wetu, tupo tayari kupokea maelekezo yako na kuyafanyia kazi kwa wakati.
Oye, Kanga safi. Mheshimiwa Mbunge, karibu tusalimie kifupi. Tumeingia toka asubuhi ndani ya jimbo ambayo unawakilisha wananchi na tumeshaanza kazi. Tusalimie pia na kutukaribisha. Karibu sana.
Suluhu Hassan hoye! Ndugu mkimbiza mwenge taifa mwaka 2024, ndugu yetu tumeupokea leo mwenge katika jimbo letu la Songwe. Uzuri wilaya yetu ndo ina jimbo moja na wilaya ndo hiyo hiyo. Lakini tupo hapa kama wananchi wa kata ya Kanga. Tumefurahi sana mwenge kutembelea katika kata hii ya Kanga. Lakini niweze kushukuru mkuu wetu wa wilaya na mkurugenzi na serikali kuu kwa ujumla kutuletea fedha kutujengea bweni hili la vijana wetu wadogo walemavu katika jimbo letu. Na mimi nitoe wito kwa wananchi wote wa Kanga hapa au wananchi wa Songwe, wale watoto walemavu msiwafiche kwenye majumba yenu. Mama Samia Suluhu Hassan ameleta shule ili wale watoto walemavu waweze kusoma katika shule yetu hapa, na kuna bweni hapa. Kwa huu ni wito katika vijiji vyote 43 wilaya ya Songwe na kata 18. Ndugu mkimbiza mwenge wa kitaifa, tunakushukuru sana kwa kuja, na tupo wote, tumekupokea toka asubuhi Kenya, tutakuwa wote mpaka jioni, tutakesha na kesho tutakuaga vizuri. Sisi tupo na madiwani wote. Naomba mliopo hapa madiwani wote mnyoshe mkono. Madiwani wote. Sisi madiwani pamoja na mwenyekiti wetu wa halmashauri ndio hasa wananchi wanatuangalia kwa kusimamia miradi. Kwa hiyo wewe hapo unakuja kutukagua, tulishakagua sisi na wewe unakuja kutuongezea nyama. Mheshimiwa diwani wa kata ya Kanga, naomba upunge mkono kwa wananchi wako. Tunakushukuru sana, tunakushukuru sana. Karibu sana Songwe.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa salamu hizo nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepita hapa shule ya msingi Kanga. Tumefanya mambo mengi baada ya kupokea taarifa ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa dahalia kwa maana ya bweni la watoto wenye mahitaji maalum ambayo itachukua watoto 40. Serikali ileta fedha milioni 128. Lakini pia tumepokea taarifa ya kwamba pia kupitia mapato ya ndani itakuja fedha hapa milioni 38. Kwa tumepita kwenye nyaraka, lakini pia tumepita kwenye ujenzi wenyewe, tumeona yapo mambo ambayo tumeyabaini na tumeshaelekezana kama viongozi. Ni imani yetu ya kwamba mtayatekeleza na kuyasimamia kikamilifu, ikiwa ni katika dhana ya kuhakikisha bweni hili linakamilika na nia ya serikali ya watoto hawa kupata makazi mazuri lakini pia ya karibu na shule inafikiwa vizuri kama ilivyokuwa imekusudiwa. Lakini pia tumepita kwenda kuangalia namna ambavyo halmashauri inaendeleza nguvu kwenye mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria, lakini pia masuala ya lishe pamoja na mradi ule ambao mwaka jana Mwenge wa Uhuru ulipita. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hakuna haja ya kurudia yale ambayo tumeelekezana pale ndani. Ninyi ni viongozi, tunaamini kwamba atakwenda kutekelezwa. Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi katika ujenzi.
Jiwe la msingi linasomeka: jiwe la msingi bweni la wanafunzi wenye mahitaji maalum shule ya msingi Kanga limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Taifa ndugu Godfrey Eliakim Mzava tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2020. Makofi mengi kwake Mheshimiwa DC. Karibu.